لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu rajil ghafri lidhunubi Abdul Majid al-Azhari Ash-Sharnubi.
يقول راجي الغفر للذنوب عبد المجيد الأزهر الشرنوبي.
Alhamdulillahi alladhi tawahhada fi dhatihi wa bil baqa tafarrada.
الحمد لله الذي توحدا في ذاته وبالبقاء تفردا.
Wa ba'da hamdillahi wassalati ala an-nabi sahibi silati.
وبعد حمد الله والصلاة على النبي صاحب الصلات.
Fahadhihi aqaidu at-tauhidi nanju biha min ribqati at-taqlidi.
فهذه عقائد التوحيد ننجو بها من ربقة التقليد.
Fahfadh li mawla al-khalqi 20 sifah takun biha fi ghurafin muzakhrafa.
فاحفظ لي مولى الخلق 20 صفة تكن بها في غرف مزخرفة.
Lahu al-wujudu wal-baqa'u wal-qidam mukhalifun lima yanaluhu al-adam.
له الوجود والبقاء والقدم مخالف لما يناله العدم.
Wa qa'imun bi nafsihi wa wahidu fahadhihi sittu sifatin tusradu.
وقائم لنفسه وواحد فهذه ست صفات تسرد.
Minha alwujudu sifatun nafsiyya wal khamsu ba'daha hiya salbiyya.
منها الوجود صفة نفسية والخمس بعدها هي السلبية.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu hichi cha mashairi kinaitwa Aqaidu Sharnubiyya, Mandhumatu Aqaidi Sharnubiyya. Ni utunzi wa Sheikh Abdul Majid Al-Azhari Ash-Sharnubi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana biulumihi fi darain. Na mtunzi amejitambulisha katika beti ya kwanza aliposema yaqulu rajil ghafri lidhunubi, anasema mwenye kutarajia msamaha wa madhambi, yani anasema ambaye anatarajia kusamehewa madhambi yake. Abdul Majid Al-Azhari Sharnubi. Abdul Majid Al-Azhari, Al-Azhari ni kunasibishwa na Jami'ul Azhar, chuo kikuu, na yeye ni Asharnubi, ni kunasibishwa na sehemu inayoitwa Sharnube. Sharnub ni kijiji katika sehemu za Misra. Kitabu hichi mtunzi amekitunga katika masala ya tauhidi, na kitabu hichi ni chenye kukusanywa na beti 29 tu, lakini ni chenye kukusanya faida nyingi mno. Ameendelea mtunzi kwa kusema alhamdulillahi alladhi tawahhada, shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu ambaye amepwekeka. Asili ni kusema tawahhada, amepwekeka, lakini imeongezewa alifu pakasemwa tawahhada kwa wizani wa beti. Alifu hiyo ni lilitlaqi kama wanavyosema mwabwana wa fani hii ya al-arud. Fi dhatihi tawahhada, fi dhatihi, mwenye kupwekeka katika dhati yake, ambaye amepwekeka katika dhati yake. Alhamdulillahi alladhi tawahhada fi dhatihi, shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu ambaye amepwekeka katika dhati yake.
Wa bilbaqa tafarrada, na kwa kubakia amepwekeka. Inasomwa wa bilbaqa bila ya kutiwa hamza, bila ya kusemwa wa bilbaqai, ijapokuwa asili ni kusemwa wa bilbaqai, na husemwa tafarrada kwa kuongezewa alifu mwisho, na hiyo alifu lilitlaqi. Wa bilbaqa tafarrada, na kwa sifa ya kubakia amepwekeka, kwa sababu yeye peke yake ndiye mwenye sifa ya kubakia kwa dhati yake, hakuna chengine ambacho kimesababisha yeye abakie, bali yeye ni mwenye kubakia, habadiliki, hatoweki, hafi kwa dhati yake. Haiingii akilini Mwenyezi Mungu kusifiwa kwa sifa ya kubadilika au kufa au kutoweka. Wa baada hamdillahi wassalati ala nabii sahibi silati, na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, wassalati ala nabii, na kumtakia rehma mtume, sahibi silati, mwenye vipewa. Miongoni mwa vipewa hivyo alivyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni utume, ni uzuri wa tabia pia na sifa njema. Hivyo ni miongoni mwa vipewa, yani vitu alivyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baada ya hayo anasema mtunzi, fahadhihi aqaidu tauhidi, basi hivi ni vifungo vya elimu ya tauhidi. Nanju biha min ribqati taqlidi, tutaokoka kwavyo kwa hivyo vifungo vya elimu ya tauhidi, yani kwa masala ya elimu ya tauhidi, mtu akijifunza na akayaitakidi, na sote tukilifanya hilo tutaokoka kwavyo hivyo vifungo vya elimu ya tauhidi, min ribqati taqlidi, kuepukana na kamba ya kufuata, kwa sababu kufuata katika masala ya tauhidi bila hata kuwa na dalili hata moja hata ya ujumla ni haramu mbele ya Ahlusunna wal Jamaa, na hii ndiyo kauli sahihi. Na hakufuru mwenye kufuata katika masala ya tauhidi, bali panasemwa tu kwamba huyu ni mwenye kuasi kwa sababu ameacha kujifunza dalili japo za ujumla juu ya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahfadh limaula alkhalqi 20 sifa, basi hifadhi za Mola wa viumbe sifa 20, yani hifadhi sifa 20 za Mola wa viumbe. Takun biha fi ghurafin muzakhrafa, utakuwa kwazo, yani utakuwa kwa kuhifadhi hizo sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 20, fi ghurafin muzakhrafa, katika vyumba vyenye kupambwa. Yani wewe utakuwa katika vyumba vya peponi, kwa maana utaingia peponi biidhnillahi ta'ala, kwa sababu wewe utakuwa umethibiti na umeshikamana na Uislamu, umeshikamana na itikadi sahihi. Lahul wujudu wal baqa'u wal qidam. Anaanza kutaja sasa hizo sifa 20 za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo inamlazimikia kila Muislamu kuzijua sifa hizo. Lahul wujudu wal baqa'u wal qidam, ana yeye sifa ya kuwepo, inakulazimikia uamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na uwepo wake sio kama uwepo wa viumbe, yupo bila mahala wala upande. Wal baqa'u, na ana yeye sifa ya kubakia, hatoweki, habadiliki. Wal qidam, na utangu, ana yeye sifa ya utangu, yani ana yeye sifa ya kutokuwa na mwanzo wa kuwepo. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mwanzo wa kuwepo, na kila kisichokuwa yeye kina mwanzo wa kuwepo. Mukhalifun lima yanaluhu al-adam, ni mwenye kutofautiana na kinachopatwa na kutoweka. Sifa yake ya nne ni kutofautiana na viumbe. Yeye ni mwenye kutofautiana na ambavyo vinapatwa na sifa ya kutoweka, ambavyo vina sifa ya kutoweka, ama mwanzo ilikuwa havipo, au sasa hivi havipo vitakuwepo, au baadaye vitatoweka. Mwenyezi Mungu ni mwenye kutofautiana navyo. Laisa kamithlihi shay'un, hapana kama yeye chochote. Kwa hiyo mukhalifun lima yanaluhu al-adam, ni mwenye kutofautiana na kinachopatwa na kutokuwepo. Wa qaimun binafsihi wa wahidu, na ni mwenye kutohitajia kisichokuwa yeye. Wa wahidu, na ni mwenye kupwekeka. Sifa yake ya tano ni alqiyamu binafsihi, kutohitajia kisichokuwa yeye. Kaitaja kwa kutamka kwa ismu fa'il, akasema wa qaimun binafsihi, na ni mwenye kutohitajia kisichokuwa yeye. Sio vizuri kupita neno hili mtu akasema kuthibiti kwa dhati yake, kwa sababu sio tafsiri yake. Tafsiri ya neno wa qaimun binafsihi ni mwenye kutohitajia kisichokuwa yeye, wa wahidu, na ni mwenye kupwekeka. Hii ni sifa ya sita, kupwekeka.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kupwekeka, kwa maana ya kwamba sifa zake sio kama sifa za asiyekuwa yeye, na vitendo vyake sio kama vitendo vya asiyekuwa yeye, na dhati yake, yani uhakika wake sio kama uhakika wa asiyekuwa yeye, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema, laisa kamithlihi shay'un, hapana kama yeye chochote. Fahadhihi sittu sifatin tusradu, basi hizi ni sifa sita zinatiririshwa. Yani hizi ambazo kashazitaja mpaka sasa ni sifa sita amezitaja. Sifa ya kwanza alwujudu, sifa ya pili albaqau, kuwepo na kubakia. Sifa ya tatu alqidam, utangu, kutokuwa na mwanzo. Sifa ya nne ni aliposema mukhalifun lima yanaluhu aladam, ni mwenye kutofautiana na chenye kupatwa na kutokuwepo, yani almukhalafatu lilhawadith, kutofautiana na viumbe. Sifa ya tano aliposema qaimun binafsihi, ni mwenye kutohitajia kisichokuwa yeye, kwa maana alqiyamu binafsihi, kutohitajia kisichokuwa yeye. Sifa ya sita aliposema wa wahidun, na ni mwenye kupwekeka, kwa kukusudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa ya alwahdaniya, upwekekaji, yani kuwa yeye dhati yake, vitendo vyake, sifa zake ni tofauti na asiyekuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi ni sifa sita tayari ameshazitaja katika zile sifa 20 ambazo inamlazimikia kila Muislamu ambaye ni mukallafi kuzijua. Na aliposema tusradu, zinatiririshwa, yani zinatajwa. Na neno tusradu amelitaja hapa kwa ajili ya kukamilisha beti yake na kuiweka sawa. Minha alwujudu sifatun nafsiyya, miongoni mwazo hizo sifa sita alizozitaja ni alwujudu, ni sifa ya kuwepo. Minha, miongoni mwazo hizo sifa sita, alwujudu ni sifa ya kuwepo, sifatun nafsiyya, ambayo inaitwa sifatun nafsiyya. Alwujudu ni sifa inayopewa jina la annafsiyya, inaitwa sifatun nafsiyya kwa sababu haiwezekani kuwepo kitu bila ya kuwa na sifa ya alwujudu, bila ya kuwa na sifa ya kuwepo. Kwa sababu hiyo ndiyo sifa ya alwujudu ikaitwa sifatun nafsiyya, kwa sababu inafungamana na uhakika wa dhati, inafungamana na kitu chenyewe. Wal khamsu ba'daha hiya salbiyya, na sifa tano baada yake, yani na sifa tano baada ya sifatun nafsiyya ni hizo asalbiyya, yani ni hizo zinazoitwa asalbiyya, sifatu salbiyya, sifa zenye kunasibika na kukanusha, sifa ambazo zikitajwa tu inakaa wazi kwamba makusudio panakanushwa kinyume chake. Palipotajwa albaqau imekaa wazi kwamba panakanushwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa ya kutoweka au kubadilika au kufa. Na palipotajwa alqidam imekaa wazi kwamba panakanushwa kuwa na mwanzo Mwenyezi Mungu. Na palipotajwa mukhalafatu lilhawadith kwa kusema mukhalifun lima yanaluhu aladam, imekaa wazi kwamba panakanushwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kufanana na viumbe. Na paliposemwa alqiyamu binafsihi kwa kutamka kwake wa qaimun binafsihi, imekaa wazi kuwa panakanushwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhitajia kisichokuwa yeye. Na paliposemwa walwahdaniyatu kwa kutamka wa wahidu, imekaa wazi kuwa panakanushwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kushirikiana na asiyekuwa yeye, kuwa hayuko peke yake bali ana mwenzake katika dhati yake au sifa au vitendo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mwenye kupwekeka, hana mshirika. Hizi ni sifa tano ambazo zinaitwa kwa jina la asifatu salbiyya. Na hapa tutasitia, na biidhnillahi taala tutaendelea na darsa hii insha Allahu taala. Na kitabu hichi kama tulivyotanguliza kinaitwa Aqaaid Assharnuubiyyah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu na atuthibitishe katika aqida hii ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Allahumma ahyina ala aqidati ahli sunnati wal jamaa wa amitna alayha wahshurna alayha. Hadha ma a'lam wallahu a'lam wa ahkam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi awwalan wa akhira.
بالهدى يأمر شيخي وبمحمود الخصال، عاش كل العمر ينهى عن فساد وضلال.
قال ما لله مثل في ضمير وخيال، ليس يحويه مكان جل ربي المتعالي. ما لله مثل في ضمير وخيال، ليس يحويه مكان جل ربي المتعالي.